Njia za mauti. Hajasema kwamba sio njia, amesema kuwa na zenyewe ni njia na zinaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Dunia hii tulio wengi na kizazi hiki tulicho nacho, kila mtu ana njia ya kwake na kila mtu amejiandaa kuweza kuwa katika njia za kwake. Na tukiangalia vizuri, kuna namna ambavyo kila kitu kinavyokuja kinasema ya kwamba mimi ni njia ambayo naweza kuwa sababu ya wewe kupata uzima fulani. Hata barakoa zikaja zikasema ya kwamba nina uwezo wa kukupa uzima ukinivaa kwenye mapua yako na mdomo wako unaweza kupata uzima ukiwa na mimi. Na zenyewe zikaja zikasema, zikajitangaza kuwa zinaweza kuwa sababu ya uzima kwenye maisha ya mtu. Na sio hiyo tu, pombe, kaivanti, visungura vinakuja vinajitangaza kwamba tunaweza kuwa sababu ya wewe kupata uzima kwenye akili za kwako, tunaweza kuwa sababu ya wewe kupata uzima ndani ya ndoa ya kwako. Ukitaka habari ya utulivu wa akili, piga kisungura na kaivanti kidogo, kwa sababu zenyewe zimejitangaza ya kwamba ni njia ya kupata utulivu ndani ya akili yako. Makahaba akaja akasema mimi ni njia ya kuweza kutuliza ndoa ya mtu. Ukiona umeachika usiogope. Ukiona mke wako haeleweki usiogope. Wewe njoo kwangu kahaba, utapata kupata uzima ndani ya ndoa ya kwako. Kuna namna ambavyo njia nyingi sana zipo. Hata bangi ukiiuliza na kuambia mimi ni njia ya kukupa akili na nguvu ya kufanya kazi. Wauliza vibibi saizi wachawi wakubwa, unakuta wanakuambia wewe njia ya utulivu, wanakuambia ni uwe mchawi kama mimi. Ukiwauliza inakuwa kuwaje, wanakuambia narithi kutoka kwa babu yangu, narithi kutoka kwa baba yangu. Ukiwauliza vizuri, wanakuambia uchawi ni njia ya utulivu ndani ya maisha kwako. Na Yesu anapokuja anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Na aishia hapo, anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kaivati ni njia, kisungura ni njia, lakini mwisho wa siku unavaa nguo za ndani kichwani. Lakini mwanzo nilikwambia mimi ni njia ya utulivu wa akili, mwanzo nilikwambia mimi ni njia ya utulivu wa mawazo kwenye kichwa chako. Mwisho wa siku na inakuacha umejinyaa, inakuacha umejikojolea, inakuacha umevaa nguo za ndani kichwani, na unaenda mbele ya watoto wako umevaa suti, akili yako inakwambia umevaa suti. Zote ni njia. Leo hii michezo ya kishirikina imezidi katika uso wa dunia. Michezo ya kishirikina sana, tena inashabikiwa sana na watu wengi kuliko habari za neno la Mungu. Na ndio maana nasema ya kwamba iko saa ambayo inakuja na watu watachukia neno, watu watapenda mioyo yao ya udanganyifu, na mwisho wa siku anasema iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwisho wake ni njia za mauti. Ni kweli hiyo njia unayoona kuwa sawa, ni kweli hiyo njia inakupa utulivu wa akili yako kwa jinsi ya kibinadamu unavyoona. Ni kweli hiyo njia ya wizi inakupa akili, inakutengenezea mawazo na kuweza kujiona uko sawa sawa. Lakini kwambie jioni ya leo, ni heri uweze kufuata njia iliyo sawa, ni heri uweze kufuata njia iliyo haki, uweze kufuata njia ambayo hautajuta baadaye. Wapo waliokuwa kwenye hizo njia ambazo wewe mwenyewe unaziona kuwa sawa, lakini mwisho wa siku walijikuta kwamba wanaishia mahali ambapo sipo. Oh, hujaanza wewe kuiba, hujaanza wewe kukaba, hujaanza wewe kuchoma watu visu, lakini nikwambie jioni ya leo, hata waliotangulia walikuwa hivyo hivyo, wakajiona wanaweza, lakini mwisho wa siku wamejikuta hawawezi kufanya lolote, wanapumulia mirija ndani ya vyumba vidogo ambavyo wanatamani toba, lakini wanaikosa. Lakini kuambia jioni ya leo, yupo mwanaume mmoja anayejitangaza ya kwamba mimi ndimi njia na mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima. Yaani yeye ni njia na yeye ndiye kweli na yeye ndiye uzima. Oh, hakuna kinachoweza kukupa uzima ila ni Yesu Kristo peke yake, naye ndiye anayekuja kumtangaza mahali hapa ya kwamba katika Yesu Kristo unapata uzima, katika Yesu Kristo unapata uzima. Oh, hakuna nje ya Yesu, hakuna uzima nje ya Yesu Kristo. Hata ukisoma Agano la Kale inasema ya kwamba inakuja saa ambayo taweza kuachilia nafasi, taweza kuachilia nafasi, taweza kuachilia nafasi ya watu kuweza kulijua jina langu, taweza kuachilia nafasi ya watu kuweza kulijua jina langu. Ukisoma Biblia yote tangu Agano la Kale, watu walikuwa hawajui jina la Mungu aliye hai, lakini jina la Mungu aliye hai anaitwa Yesu Kristo, naye anasema ya kwamba kupitia hilo jina vitu vyote vya mbinguni na vya duniani vinapiga goti. Sikiliza nikwambie, unayewaza mbinguni kuna Mungu mwingine, unayewaza mbinguni kuna baba mwingine. Kama yuko baba naye anapiga goti kwa jina la Yesu. Kama yuko baba ndiye mbingu, maana anapiga goti kwa jina la Yesu. Maana anasema vya mbinguni vyote na vya duniani vyote vinapiga goti chini ya jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu Yehova, Yehova. Soma Biblia yako pale mwanzo mwanzo, ukaangalia pale kabla ya dibaji, utakuta unaambiwa ya kwamba tunza sana hili jina ambalo limeandikwa Bwana. Hili jina Bwana litunze sana vizuri, maana hilo jina Bwana linamaanisha Yehova.
Amen.
Bwana linamaanisha Yehova. Ukija kwenye Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 9 wa 10 wa 11, anasema na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Vya mbinguni na vya duniani vyote vitapiga goti katika hiyo jina ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Huyo ambao unamwita Yehova, huyo ambao unamwita Yehova, unayemwita El Shaddai, huyo ndiye Yesu Kristo ambaye nimekuja kumtangaza mahali hapa ya kwamba bila yeye hakuna mwingine. Bila yeye hakuna mwingine. Hata Musa alitamani kuiona siku ambayo ataweza kufunuliwa katika mwili. Alitamani siku ambayo atakuja kuweza kukomboa ulimwengu. Aliweza kutamani kuona siku ambayo atakuja kumtangaza katika ulimwengu. Nini nasema? Yesu Kristo aliye hai ndiye aliyekuja kutukomboa, aliyekuja kutupa uzima, aliyekuja kutupa nguvu na uweza. Sikiliza na mitungi yako ya gesi, sikiliza na mitungi yako ya gesi ambayo unaita ndio mitungi ya uchawi. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, hakuna tunguri ambalo inaweza kulishinda jina la Yesu. Hakuna tunguri ambalo inaweza kufanya mbele ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu linaweza. Jina la Yesu linatenda. Jina la Yesu linafanya. Pasipo jina la Yesu, hiyo mbingu utaiota ndugu yangu. Haleluya! Yesu peke yake.
Amina.
Yesu peke yake ndiye njia.
Amen.
Uko ndani ya duka na hilizi kiunoni, tunaona una duka kubwa kweli kweli, lakini una Yesu ndani yake. Tunaona kuna visungura tu humo ndani, tunaona kuna mitungi ya gesi humo ndani, tunaona mitungi ya gesi vihirizi hirizi vile vimejaa humo ndani, na wewe unajifanya unasema Yesu Yesu, na huku ndani yako umeweka mizindiko ya masuala ya kiganga na kichawi. Nimekuja kukutangazia jioni ya leo, ni heri uweze kugeuka, uache njia zako mbaya, uweze kugeuka, uache njia zako mbaya, tengeneza maisha yako wakati ambao bado uko hai. Oh, acha hadithi za ubumbuashi. Unaambiwa ya kwamba huwezi kuokoka mpaka umekufa. Ndugu yangu, maiti haiwezi kusema Yesu ni Bwana. Ukishakufa subiri madongo ambayo hata wenzako waliokutangulia hawakuweza kuyasukuma. Oh, hawakuweza kuyasukuma hayo madongo. Likipigwa moja tu bado ni maiti yenyewe linasema, jamani, mbona kilo 10 zote zinakuwa za kwangu hizo? Nini? Kwa sababu ameshakufa. Aweza akasema Yesu ni Bwana. Na jioni ya leo nakuletea habari za mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Ukifa ndo unaokoka ndugu yangu. Ukifa subiri madongo tu, chepe zinakufuata.
Amen.
Hakuna maiti inayoweza kusema Yesu ni Bwana. Ukisha kufa wewe hujaokoka, ukiwa bado uko hai, hujakiri kuwa Yesu ni Bwana ukiwa bado uko hai, wewe ukifa subiri madongo yanakufuata. Lakini kwa nini yote hayo? Lakini yupo mwanaume mmoja ambaye kabla hata madongo hajakufuata, ni heri uweze kuisikia sauti hii na uweze kukiria kwamba Yesu ni Bwana, uweze kuisikia sauti hii, uweze kukiria kwamba Yesu Kristo anaokoa, uweze kuisikia sauti hii, uweze kuacha uzinzi wako, uweze kuisikia sauti Hii, uache uishi wako uweze kuisikia sauti hii, uache ukahaba wako. Oh, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako. Yesu Kristo yuko enzini. Oh, siku akija hatakuja kama mwana kondoo, anakuja kama simba angurumaye. Ndugu yangu, simba akiunguruma, oh, akiunguruma hata viswara vyenyewe vielewe ya kwamba sauti inatokea wapi. Ndivyo itakavyokuwa siku ile ambayo mwana wa Adamu anakuja tena, naye akisha kuja anasema ya kwamba itakuwa ni kama umeme, itakuwa ni kama umeme. Hataweza kuangalia sura ya mtu, hataweza kuangalia uzuri wa mtu. Wewe leo jiangalie kwenye kioo useme ya kwamba mimi ni piskari, jiangalie kwenye kioo useme ya kwamba mimi nimeumbika. Lakini siku ile nakwambia wadudu wanapita kwenye hiyo piskari yako, wanapita kwenye hiyo sura yako. Anasema ndani ya ziwa la moto kuna wadudu ambao hawafi, kuna funza ambao hawafi. Siku hiyo mwanangu anapita ndani ya hilo kalio, hawataweza kuangalia ya kwamba huyu alikuwaga ni mzuri, huyu alikuwaga anajiangalia kwenye kioo. Hao wadudu hawataweza kuangalia. Ni heri jioni ya leo uweze kutengeneza maisha yako sasa, uweze kutengeneza maisha yako sasa. Tengeneza njia za kwako ili Bwana awe sehemu ya kwako, ili Bwana awe sehemu ya kwako. Heri uweze kufuata njia iliyo salama, heri uweze kufuata njia iliyo salama, maana Jehova pekee ambaye yuko hai ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Ni Yesu Kristo aliye hai. Waulize mabosi wote waliotangulia, walikuwa na pesa kweli, lakini walipokufa habari zao hazipo tena. Walipokufa lile kaburi hawajaweza kusukuma hata dongo hata moja. Kaangalia makaburi yao, wakati wengine hata mifupa sasa hivi haimo. Nenda kaangalie. Wapo waliojiita sisi ndo majibu ya familia. Wapo waliojiita sisi ndo kila kitu. Wapo ambao wanajiita ni machifu, wanasema usipofuata mila za kichifu, usipofuata habari za familia zetu, usipofuata habari za mila za ukoo wetu, hauwezi kuwa salama. Lakini alipokufa naye mwenyewe hajaweza kufufuka, ila yuko mwanaume mmoja ambaye ukimpokea huyo anakupa kushinda, anakupa uwezo. Wakisema aise, wewe unakataa mila zetu, unakataa habari yetu ya uchifu, anakuambia kesho utaamka. Wanashangaa kesho yako unaamka, unapelekea kikombe cha chai, wanaanza kujiuliza huyu vipi tena, ametoboaje usiku wa leo? Kwa nini? Waza yuko mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, huyo yeye peke yake ukimpokea hakuna mwanaume ambaye anaweza kustopisha maisha yako. Hakuna mizimu, hakuna majini yanayoweza kusimamisha sauti ya kwako, yanaweza kusimamisha uzima wa kwako. Hata kama utasomewa dua sana ya kwamba ufe, ndugu yangu anaota, hakuna dua inaweza kuchukua nafasi mbele ya jina la Yesu. Ikiwako tu kitu kibaya mbele ya maisha ya kwako, liko jina ambalo linapita majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Katika hiyo hakuna ubaya wote ambao unaweza kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Ngoja tukuone, ngoja tukuone. Unajifanya wewe sasa unamjua Yesu, unamjua Yesu. Ngoja tukuone, ngoja tukuoneshe. Naenda kukufungia siku 3 kavu na kuombea dua siku 3 kavu, funga. Lakini yupo mwanaume mmoja ambaye maombi yako ya siku 3 unakuwa umejilaza njaa. Huyo ni peke yake Yesu Kristo. Na anasema ndiye njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Anasema haji kwa Baba, haji. Hasemi kwamba mtu haendi kwa Baba, hasemi mtu haendi kwa Baba, anasema mtu haji kwa Baba. Kumbe ukimpokea Yesu unakuwa umeenda kwake, unakuwa umeenda kwa Baba. Kumpokea Yesu unakuwa umeenda kwa Baba. Naye anasema ya kwamba hapo, ukiendelea kusoma mstari wa 7 na wa 8, anasema Tomaso anamuuliza Yesu ya kwamba sasa nioneshe hiyo njia. Yesu anamwambia mimi ndiye njia, na anaanza kumuuliza tena, oh, sasa habari gani za nipe naomba niambie namna ya kumfikia Baba, nioneshe huyo Baba. Oh, Yesu anamjibu jibu moja tu ya kwamba Tomaso, umekuwa na mimi siku zote haujanijua.
Thomas anamwambia naomba unioneshe Baba. Yesu anamwambia umekaa na mimi siku zote hujanijua. Kumbe ndo Baba. Yeye mwenyewe ndo Baba. Umekaa na mimi siku zote hujanijua. Anionaye mimi kamuona Baba. Anionaye mimi kamuona Baba. Hebu jaribu kujiuliza swali hapo, kwamba nikikuona wewe nimemwona baba yako kabisa kweli? Lazima uweze kujiuliza. Ukishapata jibu uweze kuelewa ya kwamba Yesu alikuwa na kazi moja tu hapa duniani, ya kwamba uweze kuwaelekeza watu ili waweze kumwabudu Mungu ambaye hawamuoni katika ukamilifu unaotakiwa, katika ukamilifu unaotakiwa, ili hata kirudi katika enzi yake watu waweze kujua namna ya kumwabudu Mungu asiyemuona. Hata kirudi katika enzi yake watu waweze kuelewa Mungu anaye wasiyemuona, ya kwamba ni yeye peke yake anaishi, ya kwamba ni yeye peke yake mwenye uwezo, ya kwamba ni yeye peke yake anayeweza. Oh, pasipo Yesu Kristo hakuna uzima ndani ya mtu. Haleluya! Mbona anapumua? Sikiliza, ni mahesabu hayo, subiri baadaye utajua kwamba pumzi yako ilikuwa ni kwa ajili ya nani. Ni heri utengeneze maisha yako sasa. Tengeneza maisha yako sasa, kwa sababu saa ndio hii na wakati ndio huu, wakati ndio huu. Na ukimuuliza vizuri Nuhu atakwambia ukweli wote, atakwambia kabisa. Yaani wakati ule walikuwa wanauza, walikuwa wanakula, walikuwa wananunua vitu, walikuwa wanauzaga vitu, walikuwa wanaendelea na biashara zao. Ukienda kumuuliza pale jirani yake anakwambia we niache kidogo nilikuwa nauza chips. Ukimuuliza pale mwenzako anakwambia niache kidogo nilikuwa busy na CD. Lakini nashangaa leo hii niko ndani ya maji, lakini nimepiga vibaba siku 40 nishadedi tayari.
Ndio kaka yangu.
Nishaenda maji. Maana niliambiwa tengeneza safina yako mapema, nikasema niache kwanza kidogo nile ujana, niache kwanza kidogo nile visungura, niache kidogo kwanza nile vikaivate, niache kwanza kidogo niweze kupita na makahaba, maana kwanza maisha yenyewe ndio haya haya. Nuhu akamwambia tengeneza safina yako, wakasema niache kwanza kidogo Nuhu, maana naona labda kwa sababu umezeeka. Usinisumbue mimi bado kijana, bado kijana, niache kwanza kidogo. Mwisho wa siku walikuja kuwaza na kuota na kusema isee, kama ningejua ningetengenezaga mapema siku ile. Lakini sasa anasema yale yote yalifanyika na yakaandikwa ili iwe fundisho kwetu sisi tulio hai sasa. Kwetu sisi tulio hai sasa iwe fundisho na tuweze kuelewa ya kwamba majira tuliyo nayo ni majira ambayo unatakiwa kukaa na kupiga gharama na kuhesabu ya kwamba niko sawasawa ama siko sawasawa, ili hata siku ambayo Yesu Kristo anakuja akukuta ukiwa salama ndani ya moyo wa kwako, akukute uko salama katika matendo ya kwako, akukute uko salama. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako. Na ni jioni ya leo na saa hii ambayo nakwambia ni heri uweze kuja kwa Yesu, ni heri uweze kuja kwa Yesu. Nasikia kuna bibi mmoja hapa anaanza kuwaza na kusema acha kelele. Sikiliza nikwambie, kama unaweza kusema kwamba niache kelele na huku umeweka mitunguri yako humo ndani, ni heri uweze kutengeneza mapema, maana saa sio zani Yesu Kristo anakuja. Saa sio zani Yesu Kristo anakuja. Ni heri uweze kutengeneza sasa, heri uweze kutengeneza sasa, heri uweze kutengeneza sasa, maana saa sio zani. Hasira ya Mungu inashuka, hasira ya Mungu inashuka, hasira ya Mungu inashuka. Oh, hiyo hasira yake haitaweza kuangalia umri wa mtu, haitaweza kuangalia saa na nyakati za mtu ya kwamba huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Haitaweza kuangalia kwamba huyu mtu ana pesa, hana pesa. Oh, haitaweza kuangalia ya kwamba huyu ni mdogo sana, huyu ni tajiri sana, huyu ni maskini sana. Haitaweza kuangalia hayo mambo yote, lakini ataweza kuangalia jambo moja tu, ya kwamba umeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya.
Ndio.
Na uchawi wako ni heri mapema sana uweze kurejea kwa Bwana. Na uchawi wako ni heri uweze kurejea kwa Bwana. Sauti nasema ni heri uweze kurejea kwa Bwana. Huwezi jua saa yoyote unakata moto. Unaisikia sauti hii? Anasema Yesu Kristo yeye ndiye njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye,
Ndiyo njia kweli. Amen.
kwa njia ya yeye. Huo uchawi wako achana nao, na ni heri unaposikia sauti hiyo uchukue maamuzi mapema kabisa, uchukue maamuzi mapema kabisa, uchukue maamuzi mapema kabisa, maana hauwezi kushindana na sauti ya Mungu. Nami natoa nafasi sahihi. Yesu anasema ndiye njia na kweli na uzima.
Ndio.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na nguvu za Mungu zilimfufua kutoka wafu utaokoka. Na sio hapo tu, katika mistari anasema
Amen.
ukiziungama dhambi zako utapata rehema.
Amen. Amen.
Nikukaribishe mahali hapa, nikukaribishe mahali hapa kwa moyo wako kabisa wa kujidhabihu kwa kupenda kabisa, uweze kurejea kwa Yesu sasa, ambaye unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu.
Ndio. Amen.
Ninakukaribisha mahali hapa uweze kutengeneza na Bwana. Na ambaye uko busy sana, unaweza kwenda nami katika maneno haya, utafuatisha maneno haya, na baada ya hapo uweze kuamini ya kwamba umeokoka na uweze kuianza safari na Bwana. Anasema ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Kwa akili haya maneno haimaanishi ya kwamba uendelee na safari ya uovu. Inamaanisha kwamba ugeuke sasa, uanze kufuata maagizo ya Mungu. Kile Yesu anasema uweze kwenda na hicho. Ni sahihi nikukaribishe uweze kutengeneza na Bwana. Na katika wokovu haimaanishi kwamba shetani hatoweza kukuletea vishawishi shawishi fulani fulani vya kurudi tena katika dhambi, lakini yupo Yesu ambaye anakuwezesha kushinda hivyo vishawishi vyote. Ndiye Yesu peke yake ambaye ndiye kweli na ndiye njia na ndiye uzima. Unaweza kwenda nami katika maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo.
Nashukuru jioni ya leo.
E Mungu uliye hai, sawasawa na Tito sura ya 2
Ee Mungu uliye hai. Sasa na Petro sura ya pili
na mstari wa 13,
mstari wa 13
umesema kwa neno lako
nasema kwa neema yako
ya kwamba wewe Yesu Kristo
kwamba wewe Yesu Kristo
ambaye ndiye Mungu mkuu
ya Mungu
uliweza kutoa nafsi yako kwa ajili yetu
uweze kutoa nafsi yako
ili uweze kutukomboa,
uweze kutukomboa
na katika wewe
katika wewe
uliweza kutoa mwili wako kwa ajili ya ukombozi
uweze kutoa
kwa lengo la kuweza kutufanya kuwa miliki yako. E Bwana Yesu, ninaomba sasa unipokee kwenye mikono yako, unipokee katika ufalme wako, na ulifute jina langu
Ee Bwana Yesu, naomba upate jina
katika kitabu cha hukumu,
alitoa kitabu cha hukumu
na uandike jina langu
na uandike jina langu
katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninaomba unitengeneze sasa, nipe roho yako
ninaomba nitengeneze, ninaomba
iniimarishe, inisimamie, roho yako itembee nami, unijaze uweza na nguvu, ili hata siku inayokuja unikute nikiwa mikononi mwako, katika jina lako takatifu nikiomba na kushukuru, amen. Kwa ajili yako ambao umefuatisha maneno haya, nitaomba kwa ajili yako, lakini inawezekana kuna udhaifu wote ndani ya mwili wako, unaumwa, na saa hii tunapoenda katika maombi haya, tengeneza moyo wako, tengeneza imani yako kwa Yesu. Anasema imani ni chanzo, imani ni njia mojawapo ya kupokea kutoka kwa Bwana. Imani ni mkono, imani ni udhihirisho. Nikukaribisha sasa katika maombi haya. Enda nami katika maneno haya, sema: E Bwana Yesu, kwa nguvu zako na kwa uweza wako, ninaomba sasa Bwana Yesu,
uwezo naomba sasa Bwana
kupitia hali niliyo nayo, kupitia afya niliyo nayo,
kuta hali kuta afya hiyo.
E Bwana Yesu, ninaomba sasa nguvu zako na uweza wako upite sahi, kwa sababu sasa nimekuwa mtoto wako.
Ee Bwana
Ninaomba Bwana Yesu, damu yako iachilie sasa, ipite ndani yangu, ipite ndani ya mwili wangu, ipite ndani ya mwili wangu, ipite ndani ya nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
upite upite na katika jina, katika jina
Ninaomba e Bwana, nguvu zako na uweza wako uweze kuziachilia sasa, uweze kuziachilia sasa, katika jina la Yesu.
lako na uwezo uweze kuweza katika jina
Ninaita moto wako upite ndani ya mwili wangu,
upite
ikiwa ni ugonjwa ambao umetokana kulogwa, ikiwa ni ugonjwa ambao umetokana na nguvu za madhabahu za asili, madhabahu za ukoo, e Bwana Yesu, ikiwa ni kifungo
ukiwa ni kikubwa
cha kutupiwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba e Bwana, moto wako upite ndani yangu, nguvu zako zipite ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina, katika jina,
E Bwana Yesu, ninaomba moto wako upite ndani yangu, upite ndani ya mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina, katika jina, katika jina
Nguvu za kipepo, nguvu za mizimu ndani ya mwili wangu na vifungo vyovyote ndani ya mwili wangu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
ndani ya mwili yangu, ndani ya mwili wangu,
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la
E Mungu aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba sasa nguvu zako na uweza wako upite sahi, upite sahi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina nguvu zako na uwezo upite sana katika jina, katika jina,
Niko tayari sasa, niko tayari sasa Unihudumie Bwana Yesu, niko tayari sasa, unihudumie Bwana Yesu, katika jina lako takatifu.
niko tayari, niko tayari
Hapo ulipo, kama uko kwenye nafasi nzuri, unaweza kuinua mikono yako tu, unaweza kutulia hapo ulipo. Ruhusu nguvu za Mungu zipite ndani yako sahihi. Ruhusu nguvu za Mungu zipite ndani yako sahihi. Ruhusu nguvu za Mungu zipite ndani yako sahihi. Taenda kuomba kwa ajili yako. E Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba sasa, e Mfalme uliye hai, katika jina lako e Bwana, achilia sasa moto wako, achilia sasa moto wako, achilia sasa moto wako juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu, achilia moto wako na nguvu zako, upite sahihi ndani yake, upite sahihi ndani yake, upite sahihi ndani yake. Kila kamba ambazo zimefunga mikono yake, kila kamba ambazo zimefunga miguu yake, kila kamba ambazo zimefunga umiliki wake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achilia moto wako, achilia upanga wako, ukate kila nira, ukate kila mikatale, ukate kila kamba, ukate kila minyororo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako ndani ya ugonjwa wake, achilia moto wako, upite sasa, upite sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru huo ugonjwa ndani ya mwili wake, toka, achia viungo vyake, toka, achia mwili wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa ni maini, ikiwa ni figo, ikiwa ni uvimbe wa namna yoyote, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa uponyaji ndani ya mwili, uponyaji ndani ya mwili, uponyaji ndani ya mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia Bwana, achilia Bwana, achilia Bwana, achilia Bwana, achilia moto wako, achilia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa kwa nguvu za namna yoyote, majini ndani ya mtu yeyote, sahihi Bwana, sauti hii ikapenye sasa, ikapenye sasa, ikapenye sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwangushe na uondoke, mwangushe na uondoke, mwangushe na uachie, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto na nguvu zako e Bwana zikapite sasa, zikapite sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia utulivu ndani ya mwili, achilia utulivu ndani ya mwili, katika uwezo na nguvu zako. Huo moto unaopita ndani ya viungo, huo moto unaopita ndani ya mishipa, huo moto unaopita ndani ya mifupa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nina uzima kwa jina la Yesu, nina uzima kwa damu ya Yesu, nina uzima kwa damu ya Yesu. Achilia Bwana nguvu yako, achilia Bwana nguvu yako, achilia uponyaji wako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mliye hai, katika uwezo na nguvu zako, mfalme wa amani, simama sasa ukapite ndani ya kila moja moja ambaye sahihi Bwana Mungu mtakatifu ametolea kwa ajili ya kupokea uwezo na nguvu zako. Ukapite sasa, ukapite sasa, ukapite sasa. Huyo ndugu Bwana akapate uzima, huyo ndugu Bwana akapate uzima ndani yake, akapate uzima ndani yake, ukaachilie ushwari ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu aliye hai, ninakutukuza kwa maana wewe ni Mungu aliye hai. Ninasema asante kwa sababu mkono wako kila siku e Bwana wadumu. Asante kwa nguvu zako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikikushukuru na kutukuza. Amen, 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 amen. Wewe ambaye umempa Yesu maisha yako,
Amen.
angalia kanisa la kiroho
Amen.
ukaweze kuabudu mahali hapo. Angalia kanisa la kiroho ukaweze kuabudu mahali hapo.
Amen. Amen.
Naposema kanisa la kiroho, simaanishi kanisa la uganga wa kienyeji, simaanishi kanisa la mafuta ya upako wala chumvi za upako.
Amen.
Namaanisha kanisa la kiroho, sio kanisa la kimwili.
Amen.
Ukaweze kuabudu hapo, na hapo utaweza kuongezeka kiroho na utakutana na uwepo wa Bwana.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu sana. Kiwako swala lolote la kiushauri au kihuduma, unaweza kupiga namba 0786 16 90 86.